Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Chache sana, narudia tena. Sitarudi tena Ulaya, sahau kuhusu hilo. Sahau kabisa hilo kwangu. Mlango umefungwa kabisa kwangu kurejea huko Ulaya. Nina umri wa miaka 38. Pia soka la Ulaya limepoteza ubora mkubwa. Ligi pekee iliyokubalika ni ligi ya Premier League. Iko mbele zaidi ya ligi zingine zote kwa mtazamo wangu. Nina uhakika 100% sitarejea katika klabu yeyote Ulaya. Nilifungua njia kuelekea ligi ya Saudi Januari iliyopita. Na sasa wachezaji wote wanakuja hapa. Marekani wanahamia. Hapana, ligi ya Saudi ni bora kuliko ya MLS, yani ligi ya Marekani. Cristiano Ronaldo. Lakini Ronaldo anasema kwamba nilienda Ubelgiji, nilienda Juventus, nikaichangamsha Juve. Kwa hiyo Juve ilikuwa imelala, ilikuwa imepoa, lakini ilipofika mimi Juve ikachangamka na ligi yao ikachangamka. Kwa hiyo nipewe heshima. Unasemaje hapo Eliakim?
Ni mwamba katika miamba ya soka ulimwenguni kote Cristiano Ronaldo, lakini kwa mujibu wake anavyodai kwamba ligi ya Uarabuni imekuwa ni bora sana, lakini imekuwa bora sana kwa upande wa maslahi, lakini kwenye swala zima la ubora wa ligi bado ligi ya Ulaya bado ina thamani sana. Kwa upande wake yeye ni anazungumza kwa ajili ya kuinfluence fans na baadhi ya wachezaji kuweza kwenda kule, kwa sababu tumeshuhudia kwamba ligi ya Uarabuni imekuwa imejikita sana kwa ajili ya maslahi, lakini tukijaribu kuangalia kwenye renki na vitu kama hivyo haipo. Lakini kwa mujibu wake hatuwezi tukampinga, lakini tunatambua kariba yake ya mpira na naamini ameona kwamba ni sehemu sahihi kwa ajili ya kumalizia kariba yake ya soka. Kwa hiyo mawazo ya mtu yaheshimiwe, mawazo ya mtu yaheshimiwe.
Sawa. Anasema kwamba walionipinga mimi kuja Saudi Arabia, sasa wanasemaje? Kimetokea nini? Mbona wachezaji wote wanakuja hapa? Maneno ya Cristiano Ronaldo hayo. Da.
Na ndio maana najaribu kusema kwamba waliompinga kwa nini wanakwenda kule, wote yote ya yote tumejaribu kusikia baadhi ya wachezaji wanasema kwamba wanakwenda kule kwa sababu ya maslahi, lakini kuna baadhi ya wachezaji wanasema kwamba tukienda kule ndio itakuwa ni mwisho wa maisha yetu ya soka, kwa sababu kule hatutaweza kupata ligi ya ushindani na vitu kama hivyo. Wameendelea kubakia kwenye ligi zenye ushindani. Kwa hiyo kwa maslahi zaidi kule ni eneo sahihi, lakini kwa swala zima kwa ajili ya kuonyesha kipaji cha soka na kuonyesha ulimwengu kwamba I'm doing soccer, nafanya hivi kwa sababu ya mpira, ni bado Ulaya bado ni sehemu sahihi.
Bado ni sehemu sahihi, lakini huwezi ukaamini kwamba jamaa huenda akavuruga soka au hawa jamaa huenda wakamaliza ladha ya mpira. Jamaa anasema Ulaya hakuna ladha ya mpira kama zamani.
Hapana, bado mapema sana kusema hivyo.
Asante sana msikilizaji wangu.